Ama tukizungumzia jihadu shaitan, jihadu shaitan iko katika martaba mbili, martabatani. Ihdahuma jihaduhu ala daf'i ma yulqi ila al-'abdi min ash-shubuhati wash-shukuki al-qadihati fi al-iman, kupigana na shaitan katika kuzuia zile shubuhat, hoja tata anazozizua yule shaitan ili kumtia shaka mwanadamu katika imani yake. Na aweza kuwa yeye shaitan ama wasaidizi wake katika wanadamu, sababu wako katika watu mashaitani, shayatinul ins, ikawa atoa shubuhat ili kumtia shaka mu'min katika dini yake. Na wako aina mbalimbali, wakiwemo kufar wanawatia watu shaka na kuwapa shubuhat ili kuwatia shaka katika dini yao. Uwe utazuia shubuhat kama hizi. Na wako watu wa bid'a, awanu shaitan, ambao pia hawa hutoa shubuhat akakutia shaka katika dini yako. Kwa hivyo upambane na hizi shubuhat, na hili huwezi kupambana nalo isipokuwa kwa nini? Kwa ilmu. Athania jihaduhu ala daf'i ma yulqi ilayhi min al-iradat al-fasidati wash-shahawat. Kwa kuna shubuhat na shahawat. Shaitan aweza kukughuri, kukuvutia katika matamanio ya nafsi. Sasa na hapo pia upigane na nafsi yako na usimtii yule shaitan katika kufuata matamanio ya nafsi. Na hili la kwanza, jihad dhidi ya shubuhat, yakunu ba'dahu al-yaqin. Akipigana mtu na shubuhat kisawasawa, atapata yaqin katika imani yake, hana shaka. Na hii ya pili, martaba ya pili, ba'dahu sabr, baada yake kuna subra, ni kuwa ajizuia nafsi yake kutokamana na kufuata matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Na ndio pale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akataja kuwa bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa subra na yaqini ndiyo mtu huwa kiongozi katika dini. Subra kutokamana na shahawat na yaqin nao ni kuzuia zile shubuhat anazokuja nazo shetani.